Hapa tunafaa kutabiri. Tabiri. Predict. Mwalimu alikuwa anauliza watoto rangi pendwa. Walijibu hivi. Walisema, tuandike rangi pendwa. Favorite color kwa Kiingereza. Tuseme nyeusi, njano, bluu, nyekundu. Aya, nyeusi ilipata, hii ilipata hizo bluu, nyekundu ilipata. Nyeusi ilipata hizi. Kila moja hizi ni 5. Kwa hivyo 5 ongeza 5, 10, 10 ongeza 5, 15, alafu 16, 17, 18, 19. Utateremka hapa uangalie hii ni 16. Hapo umefikia 10, 14 na hapa 12. Tunaulizwa kulikuwa na uwezekano gani ya kupata wanafunzi ambao wanapenda rangi nyeusi? Uwezekano iko juu, iko chini au iko katikati? Inawezekana kwa uhakika sana sana iko juu, katikati. Unaweza sema, ukiuliza swali kama hili, unaweza sema uwezekano iko juu, uwezekano iko juu. Kulikuwa na yamkini gani ya mwalimu kupata mtu ambaye anapenda nyekundu? Sasa kwa maswali kama hizi, kwanza kulikuwa na uwezekano gani ya kupata wanafunzi ambao wanapenda rangi nyeusi? Kitu ya kwanza ni kuongeza hizi nambari zote. Hii ongeza 16 itakuwa 5, peleka moja juu. Hii ongeza hii itakuwa 6, 2. Sasa hizi nambari mbili ziongeze pamoja, 11. Kwa hivyo tunauliza kulikuwa na uwezekano gani, yamkini gani ya kupata wanafunzi ambao wanapenda rangi nyeusi, na kulikuwa na wanafunzi hawa na kuna wanafunzi hawa kwa jumla. Kwa hivyo yamkini ya watu wanaopenda rangi nyeusi ni hii. Yamkini ya watu wanaopenda rangi nyekundu ni E. Na hapa blue tuseme ni E, njano E. Kikundi iliyofuatilia kwa wale ambao wanapenda. Sasa hapa acha nibadilishe kitu kimoja. Kuna hii. Tumebadilisha, tumeteremsha iwe E. Sasa kikundi inayofuatilia hapa kuna nyeupe. Tunaambiwa kikundi inayofuatilia ilikuwa wale ambao wanapenda rangi nyeupe. Nambari ya watu wanaopenda nyeupe inaweza kuwa ni gani? Ukifanya utabiri, utafikiria ni nambari gani? Kwa hivyo, kwa sababu hizi nambari zinaenda zikiteremka chini na mbili, zinateremka chini na mbili na mbili na mbili. Kwa hivyo hii tukifanya utabiri itakuwa labda ni aya, leseni imeishia hapo. Asanteni.